Uzima mpira kwa ushirikiano mkubwa sana vijana wa Dodoma Jiji. Umiliki unabaki kuwa ni wao. Ernest Julius amekosea mpira huko kwa Katunzi Katabaro, ingiza cross ndani huku, nafasi kwa Dodoma Jiji. Hatimaye wamepata bao, ni bao lao la kwanza, wakitafuta ushindi wa hali na mali walau kwa mabao zaidi ya matatu, huku wakiwaombea Njambe ya kwanza, na sala yao inaanzia hapa. Wanapata bao la kuongoza wakati huu. Hakufanikiwa kupata bao lolote, lakini Layson Mwakyembe ameanza leo na ameanza na goli.
Anaanza na mguu wa kulia kabisa katika mchezo wake wa kwanza. Bao lake la Salum ndo ametoka, anaingia Musa Mrisho.
San Salum amekwenda nje. Haya, nafasi ile, anaweka bao lile. Wana level scoreboard. Saidi Matora ameweka mpira kambani ule na wanakwenda kati haraka, hawana muda wa kushangilia. Mahmudi Nyendo anapiga makofi akiwatuliza safu yake. Walikosea kulinda, akawa ameshafika Saidi Matora, hakuwa na cha kufanya zaidi ya kuimaliza krosi iliyokuja kwa uzuri sana na kumlevya Mahmudi Nyendo.
Sabu nne ambazo zimefanyika mpaka hivi sasa, kipindi cha pili dakika 5 hizi, Ruvu Shooting wanarudi kwa kasi na kujipatia bao la kusawazisha.
Dodoma Jiji wanautafuta mpira uni ndani ya box, nafasi nzuri, weka kule. Ni kama walichagua kuwazawadia hivi. Katunzi Katabaro anaiandikia Dodoma Jiji bao la pili. Yalikuwa ni makosa ambayo usingeweza kutarajia. Fadhili Omar aliicheza kwa beki yake ambaye alikuwa kama amechagua kuurejesha hivi, lakini mpango na namna ya kuutumia mpira ule haikuwa rahisi, ikakutana na mguu wa Katunzi Katabaro.
Makosa yale yale ambayo Ruvu Shooting wanayafanya kuanzia kwenye safu yao ya ulinzi wakianzisha mashambulizi. Wamefanya makosa mara kadhaa, lakini kosa hili Dodoma Jiji wakasema lazima tuwaadhibu.
Derek Everest ameshaweka kwa Bakari. Saidi Bakari anaingiza cross ndani ukucheza header inaweka. Wana level scoreboard. Hii nipige nikupige ndio kinachoendelea hapa Azam Complex. Ilimiminwa cross safi na Saidi Bakari, akaenda akaweka heda moja, mashaallah, heda nzuri na heda kali, ikajaa kwenye kimia, lijitwisha mpira ule. Ni Sylvester Otto aliunganisha kichwa maridadi sana, akaenda kuokota mpira nyavuni.